Mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Wanakuita nani?
He. Mimi naitwa Dulvani bana.
DULVANI ndo maarufu, jina lako official kabisa, Gift from Mother DULVANI, au sio?
Hilo hilo Dulvani. Van Dulvani.
Leo ni Mei Mosi, tuseme ni Mei 1, tunamaanisha ni mwezi wa 5 tarehe 1. Lakini nimeona wasanii wa comedian wameita ni Mei yetu. Kwa nini Mei yetu?
Kuna jambo kubwa la ndugu yetu Ringo ambalo ni kama tulivyosema ni swala la ndoa, na hii Mei yetu ni kwenda sisi kama wanakamati kuzindua rasmi ile kamati yetu sasa, ambapo nia na madhumuni ilikuwa ni kutaka kila mtu habari hii imfikie. Unajua sio kila mtu naweza tukampata direct, eh? Kwamba kwa nguvu yenu nyinyi waandishi wa habari basi hili jambo likamfikie kila mtu kwa wakati mmoja, na mtu yoyote ambaye anataka kushiriki basi kuna namba za simu pale zilitolewa aweze kutuma maombi yake, basi tutaangalia ni namna gani tunaweza tukamfanya naye ashiriki. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo tu, sio kuomba, ila ni kwenye kutaka kila mtu ashiriki hili jambo, kwa sababu tumeona harusi nyingi zimepita na watu wanalalamika kwamba mnafunga ndoa kimya kimya, sijui nini, mashabiki zenu sisi. Kwa hiyo tunaona basi mashabiki zetu muda huu msipate shida, kuna namna yenu ya kushiriki kwenye jambo letu. Kwa hiyo wakifuata protocol, wakifuata vigezo, basi inakuwa rahisi.
Au sio? Bwana DULVANI, umeelezea vizuri kinoma noma kuhusiana na hili jambo la Mei, kwa nini imekuwa Mei, lakini vile vile wapenzi watazamaji wa Choper TV na wadau wa mbalimbali nje ya nchi wanataka kujua siku ya harusi itakuwa ni lini?
Harusi ni tarehe 28 mwezi wa 6. Ila hii Mei ni kwa sababu ya kufungua kamati. Kwa hiyo itakapoisha Mei hatuto tena kuwa na hizi purukushani za kwenda kwa hapa na pale kwa ajili ya kupeleka kadi. Kwa hiyo yeah.
Kwa faida ya watu wengine pengine wanakutazama hapa, pengine labda ndo umesema tarehe 28 mwezi wa 6, inaweza kawa katika ukumbi gani?
Au kumbe bado sijajua kusema ukweli.
Bado hujajua. Lakini umesema wewe uko kwenye kamati, nafikiri kamati kuu.
Of course, lakini kwenye ukumbi hapo unajua jambo hili tunataka tulifanye kwa ukubwa, eh. Kwa hiyo labda hiyo ukumbi ambao unaujua mimi unaweza usitoshe kwa mambo hayo. Kwa hiyo let's wait, time itakapofika itatolewa kabisa bana, ukumbi fulani ndio utafanyika jambo fulani. Kwa hiyo tusubiri kidogo.
DULVANI, umeonekana ni mmoja wa familia ya Kitimtim kwa kipindi kirefu sana, na umekuwa unafanya kazi zako katika namna tofauti tofauti, lakini watu wamekuzoea katika ule uhusika wa kike. Unafikiri ni kwa nini ile karakta ile umeiamini na umesema hii karakta naenda naye? Kwa sababu comment ni nyingi sana, watu wanakuambia kwa nini unafanya hivi. Unafikiri kwa nini watu wanakupa comment zile katika namna gani? Yaani unapokea vipi mapokezi yako?
Kikubwa mimi ninachokifanya ama ninachokiigiza ninakiweza kweli kweli, kiasi kwamba hata ukiangalia unaona kama hivyo labda DULVANI hivi, lakini huwa nakifanya kile kitu kwa muda gani ambapo labda nimevaa lile vazi. Kwa hiyo siwezi kuvaa lile vazi labda nikavaa vazi la mwanamke alafu nikaigiza labda kama mwanaume, yani nikaongea kama hivi, kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo lazima kitu unachokivaa uendane nacho na uhalisia. Kwa hiyo ninachojaribu mimi kufanya ni kucheza uhalisia wa vazi nililolivaa. Ila ukinikuta hivi nikiongea kama labda Mama Chogo ama Dazu, unaweza ukaona kwamba hapa pana shida. Lakini ukinikuta hivi nikikuchapia kihivi, twende kihivi hivi.
Bwana umetisha sana. Kwa hiyo mimi na pengine maswali ni mengi sana, lakini kwa kutokana ni waandishi wengi wamezungumza na wewe na sitaki nikuchoshe sana. Unazungumzia vipi hili jambo labda la Mei tarehe 24 litakuwaje? Tuseme ni Juni sasa. Hii harusi itakuwa ni tarehe 28. Unalizungumzia vipi?
Mimi naizungumzia kwa ukubwa kwa sababu entertainment zitakuwepo kibao. Yani unajua, yani itakuwa kama sio harusi tena, itakuwa ni kama event ama show yani.
Nilisikia kwenye press pale Pili anasema wadudu watakuwepo siku ya tarehe 28 kutoka Arusha. Hili limekaaje?
Hapo sasa Pili yeye mwenyewe ataangalia namna gani anaweza kulizungumzia hilo, kwa sababu unajua kwenye kamati tuko vitengo tofauti, eh. Kwa hiyo kwenye kitengo chake pale ukimtafuta Pili ataweza kuliweka sawa hilo.
DULVANI, unaonekana ni msanii mwenye mafanikio kwa muda mchache sana kwenye hili game. Ni biashara yako ni movie au kuna issue nyingine tofauti na hapo?
Muda mchache ni kwa muda gani? Mtu akisema muda mchache.
Tumemaanisha kwamba umeanza kutrendi kwenye hii miaka ya nyuma tofauti na wasanii wa way back, tuseme mathalan nikupe labda mfano mfupi tu, kama kina Kingwendu wameanza muda mrefu sana, si ndio? Kina Ringo wameanza muda mrefu, hivyo tunaona sasa hivi wana grow. Lakini na imani kabisa Ringo umemkuta kwenye game, si ndio? Lakini unaonekana ni msanii mwenye mafanikio sana makubwa. Unafikiri haya mafanikio yako yanatokana kwenye movie au kuna behind the scene?
Bana, hao wote uliowataja hao ni watu ambao kiukweli nao wana mafanikio makubwa sana. Sisi tu ni kwa sababu labda mimi tu kwa sababu kijana, ndio maana labda vitu vyangu sometimes na amua kuviweka wazi. Ila hao ma legend kaka zangu ni watu ambao nao kwa namna yao kiukweli wana mafanikio makubwa, tena ukute hata mimi wamenipita. Tena na so ukute, yani wamenipita, naamini hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema mimi nimewazidi wao sababu wao nimewakuta, maana kama nimewakuta na kama mimi imeweza tu kunilipa hivi, maana yake wao imewalipa zaidi. Ehe, kwa hiyo wao ni wana mafanikio makubwa, ila sio kila mtu atakuwa kama sisi. Wao tushasema labda ma legend, kwa hiyo wao labda wanaamua shakuwa wazazi sasa hivi. Mambo ya kufanya hivi, kuposti hichi, ngoja kwanza, ila ya ni watu ambao nawaheshimu sana.
Labda swali lingine, una mpenzi au mke?
Yeah. Na nina girlfriend.
Unategemea kuoa lini?
Inshallah soon.
Au sio? Kwa tutegemee jambo litakuwa nene,
Labda baada ya hili langu.
au sio? Bwana umetisha sana. Wakati na mhoji Tin White pale kidogo nilimnyapia nyapia, nilimuuliza kuhusiana na DULVANI. Mnaonekana mna ukaribu sana hata tofauti, yani muda wote mko na Tin White. Kwa nini ukaribu umezidi sana tofauti na kwenye movie?
Ni kwa sababu tunafanya kazi.
Unamwambia nini neno lako brother Ringo ambaye sasa hivi anaenda kwenye ndoa?
Kwanza namkubali na ndio maana hata kwenye jambo lake naamua kufanya haya yote, kwa sababu kama sio upendo basi isingekuwa hivi. Lakini vile vile namuombea tu ndoa njema, na huko atakapoenda kwenye ndoa basi akawe maisha marefu ya furaha. Panapoharibika basi kuvumiliana, kwa sababu kama jambo tunalifanya hivi kwa kufight, sitegemei wiki tunao wakisa sijui mtu kachelewa kurudi ikawa misunderstanding. Wavumilie kama na sisi tunavyohenyeka hapa sasa hivi.
Kitu gani DULVANI hutaki mtu pengine akufanyie katika maisha yako ambaye unahisi kitakukwaza?
Mimi huwaga sikuwagi na watu wenye makwazo. Yaani mimi nikishakuonaga tu na makwazo makwazo huwa nakuepuka. Kwa hiyo mara nyingi huwaga hivyo, naepukaga watu mapema kabla sijakwazika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua ni kitu gani ukinifanyia utanikwaza.
Bwana, unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Choper TV Online?
Wasiache kuangalia Choper TV Online kwa sababu mimi naamini ni media ambayo kiukweli na habari za uhakika. Kama ili wameweza kulifikisha kwenu, basi hata habari nyingine nzuri za kujenga jamii zinafika kwa wakati. Kwa hiyo keep listen, keep watching Choper TV. No.
Asante sana. Jina langu ni Chopa_TZ. Asante.